Oh yes.
Mwanaume asiye na uwezo wa kwenda kutafuta cheti cha ndoa cha serikali akae na wewe kwa ndoa iliyosainiwa. Achana na huu uhuni wa kwamba amenitolea tu posa. Kwa nini anaogopa kuchukua lile karatasi na kusaini? Maanake kuna mahali amekuona wewe utoshei kwenye maisha yake, anakutumia huyo mtu, analala na wewe, ila hana confidence ya kudeclare Tanzania au duniani kwamba this is my wife. Ila kila siku baby, mimi nakupenda, wewe hujui tu mimi nakupenda. Yaani tatizo lako uniamini. Sawa, nataka sasa kukuamini, twende tukasaini. Anaishia kutambulisha kwa washikaji zake, huyu ndio shemeji yenu. Shemeji yenu huyo jamaa hujui tu anachokifanya. Anahakikisha masela hawakutafuti wenye nia ya kukuoa kweli, anajiwekea security. Wewe mwenyewe unaona sifa sasa, natambulishwa kwa shemeji zake, marafiki zake wote mimi wananijua, mbona daddy, daddy, marafiki zake wote wananijua.
Oh yes.
The guy is securing, ana confidence ya kutambulisha kwa marafiki zake wote ofisini, lakini kwa mama yake mzazi hakupeleki. Hiyo confidence ya kutambulisha kwa masela zake wewe hujui, ni trick, ni wisdom, ni hekima. Jamani, na akili hilo. Ana secure, anataka akukule wewe peke yake, sio kama anataka kukuoa. Wewe mshtue tu jamaa, mwambie hivi, sawa. Akwambia mimi natafuta mahari hapa. Mwambie hamna shida, nenda kwetu kawaulize mahari ni shilingi ngapi. Mwambie hata mimi nitakurahisishia, wasikutoze mahari kubwa, wakutoze hata mahari ya 200,000. Kwani wananiuza ili unioe? Utasikia tatizo wanawake wa siku hizi mnaharakisha sana. Sio tunaharakisha, na secure maisha yangu.
Oh yes.
Usiseme naharakisha.
Oh yes. Yes.
Unataka kunifahamu mpaka wapi kaka? Uchumba wa miaka 8.
Oh yes.
Upi huo?
Oh yes.
Anza kumkatalia kulala na wewe. Ukianza kumkatalia kulala na wewe utasikia siku hizi unipendi. Kwa hiyo mimi kukupenda ni mpaka unilale. Yaani ndio tafsiri yako kubwa ya upendo. Wewe mimi kunilala. Wewe ndio tafsiri yako ya upendo imeishia hapo. Wadada watasema hivi, mtumishi ameamua kutusimanga. Acha ujinga wewe, mimi nakusaidia wewe na kulinda. Wewe ndio swala unayetafutwa ulipuliwe. Kwa hiyo acha nikuseme wewe, nikikusema wewe nimekulinda.
Oh yes. Oh yes.
Wengine mnajifanya nyinyi ndio Mama Teresa, yule anayesaidia watu. Mama yake alishakufa, yani mimi ananiona kama mama yake.
Oh.
Haya mama.
Oh.
Mama yake haya. Na kweli umbo lako linafanana kabisa na mama yake. Mama yake naye alikuwa mwembamba hivyo hivyo.
Oh yes.
Umepata kamshahara kako dada, hii. Chukua hii. Jaribisha na wewe siku moja. Na mimi naomba hela 200,000. Utasikia ni mambo mengi, mambo mengi. Unajua sasa hizi ni kuomba hela. Wewe ukiomba unaambiwa mambo mengi. Ila wewe kila wakati ukiombwa ipo. Wewe si una mambo mengi. Mwenzetu wewe Benki ya Dunia, World Bank, IMF, kituo cha misaada. Zipo tu zako dada, zipo tu. Unawaona wasichana wenzio uliosoma nao wanajenga, wanafanya vitu vya maendeleo, wanasogea, wengine wamekuzidi hata umri, huoni hata aibu, unazidi tuwe kazi yako kubwa ni kufanya nini? Kituo cha misaada. Mwanaume asiyeweza kujitunza mwenyewe. Mwanaume hawezi kujitunza mwenyewe. Na wewe kwa ushuhuda wako kabisa unamwamini Bwana. Mungu wa Pastor Tony amenipa mwanaume. Mungu wangu hatoagi vimeo we.
Oh yes. Oh yes.
Sio mimi huyo.
Yes.
Huo upako sio wangu. Mwanaume asiyeweza kujitunza mwenyewe kwenye uchumba, kwa akili zako kabisa unaamini kwamba siku moja huyu baba ataweza kunilea. Wake up!
Oh yes.
Wana wa Mungu amkeni.
Yes. Eh?
Mabinti zangu amka.
Oh yes.
Vijana wa kiume amka.
Oh yes.
Mnanisikia ninachokisema?
Amen.
Shimo liko mbele.
Yes.
Na nasema haya kwa sababu ni sisi mnaotufuata baadaye. Daddy ameniumiza. He has break my heart. Hivi unaweza kubreak steki? Hawaja kubreak wewe, wamekutoboa moyo.
Oh yes. Oh yes.
Kitu ninachokiamini mimi nimetumwa na Mungu.
Yes.
Kwa hiyo ukiona anasema hili pia kuna uponyaji wa mtu.
Yes.
Biblia anasema kwenye kitabu cha Ayubu 33, anasema ikiwa mtu atampata mkalimani, amsaidie ili asiingie shimoni.
Yes. Yes. Yes.
Ukisikia mkalimani anazungumza, ujue kuna mtu shimo liko mbele.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huu ni unabii wa mtu, shimo liko mbele.
Oh yes. Yes.
Shimo liko mbele.
Yes.
Niko hapa kufungua macho.
Yes.
Open up your eyes.
Oh yes.
Somebody is eating from your garden.
Yes. Oh yes. Oh yes.